Umeshawahi kushangaa watu ambao walikuwa karibu sana lakini baadaye wanageuka wanakuwa maadui? Au pengine hata wewe kwenye maisha yako umesha kupata experience ya namna hiyo. Mtu ambaye alikuwa ni mtu wako wa karibu, rafiki yako, lakini ghafla unashangaa tu watu wamekuwa maadui. Na inakuwa kama vile haieleweki. Wanasema watu walikuwa pamoja, wengine walikuwa wanaimba pamoja, wengine walikuwa wanafanya biashara pamoja, wengine walikuwa katika familia moja, wengine walikuwa marafiki, ma business partners kwa namna fulani, lakini baadaye wanakuja wanageuka wanakuwa ni maadui. Yako mambo ambayo yanaweza akamgeuza rafiki kuwa adui kabisa, tena adui mkubwa, na wakati mwingine ni adui wa kudumu kiasi kwamba watu hawawezi kupatana kabisa kukaa pamoja. Sababu ya kwanza ni mtu anapoamua kushirikiana na adui wa rafiki yake. Yaani kwamba wewe na mimi ni marafiki, alafu anatokea mtu ambaye ni adui yangu anayetaka kunidhuru, anapanga mipango fulani ya kunidhuru, alafu ghafla wewe uliye rafiki yangu unashirikiana na adui yangu katika kunidhuru. Ikitokea hivyo, uwe na uhakika kabisa mtu hapo umemgeuza rafiki yako kuwa adui yako. Kuna watu wengi sana ambao unakuta walikubali kutumiwa na adui wa marafiki zao, na walipokubali kutumiwa na maadui wa rafiki zao, ghafla tu wale marafiki zao waligeuka kuwa maadui zao. Na hapa kwenye kutumiwa na maadui kuna vitu vingi sana. Wakati mwingine mtu anatumiwa na adui yake kumdhuru kabisa rafiki yake. Tumeona jambo hili kwenye siasa, tumeona jambo hili kwa familia, tumeona jambo hili kwa wanamuziki mbalimbali, wengine walikuwa wanaimba kwa pamoja. Tuliona jambo hili pia kwa watu ambao walikuwa wanafanya biashara sehemu moja. Tumeona jambo hili makazini, mtu anaruhusu kutumiwa na adui wa rafiki yake. Na mara nyingine kwa sababu ameahidiwa pesa, wakati mwingine kwa sababu tu anajua anataka hiyo nafasi pengine rafiki yake ni rafiki yake, lakini ana wivu naye, anataka tu kumwangusha ili apande na vitu vinavyofanana hivyo. Lakini wakati wote ule unaposhirikiana na adui wa rafiki yako, tafsiri yake ni kwamba wewe umejigeuza tayari ni adui wa yule rafiki yako. Jambo la pili ambalo limekuwa ni linaweza likasababisha marafiki wageuke na wawe maadui kabisa ni eneo la pesa. Na hili limechangia sana. Watu wengi sana kwenye eneo la pesa wamegombana. Wengine ni kwa sababu wamedhulumiana. Kuna kitu walikubaliana, afu akikwenda ndivyo sivyo, wakadhulumiana. Wengine ni kwa kukosa tu uaminifu, kwamba imetokea jambo fulani, walikubaliana watafanya kitu fulani, ghafla mtu kafanya tofauti. Kwa hiyo mara nyingi pesa inapohusika imewatenganisha watu wengi sana. Wakati mwingine kabla pesa haijaingia katikati ya marafiki wanakuwa wako vizuri kabisa, wana umoja, wanaongea vizuri. Pesa inapoingia ghafla changamoto zinaanza kutokea. Kwa hiyo pesa imegeuza watu wengi sana kutoka kwenye urafiki na kuingia kwenye uadui. Na ni eneo ambalo lazima mtu angalie. Hapa tunazungumzia hata wapo wanandoa ambao wakati wana kipato cha kawaida walikuwa vizuri kabisa, lakini pesa zilipoanza kuingia waligombana, wakatawanyika na kusambaratika kabisa kwa sababu tu ya uwepo wa pesa katika ndoa yao. Jambo la tatu ambalo linaweza kumgeuza rafiki akawa ni adui kabisa, tunasema ni kusema siri za rafiki yake. Pale ambapo mtu ni rafiki yake, unajua mtu anapokuwa na rafiki na mwingine, maana yake anajua maisha binafsi ya huyo mtu, anajua vitu vilivyojificha, anajua hata vitu ambavyo vingine hakuna mtu mwingine anavijua isipokuwa anavijua kwa sababu amepata upendeleo, amepata privilege ya kuwa rafiki wa mtu huyo. Sasa mtu anapoanza kutoa siri za rafiki yake, mara mtu anajua kabisa hichi kitu ni yeye tu nimemwambia, afu ghafla kesho anakisikia kwa mtu mwingine, anaona kimeandikwa kwenye mtandao, anaona kimesemwa sehemu fulani, anajua kabisa aliyetoa hii siri ni rafiki yangu. Na wakati mwingine kuna siri ambazo ni very sensitive, zile ambazo mtu asingetamani mtu mwingine azijue. Ni siri ambazo pengine alikuambia kwa sababu tu anakuamini, anapozisikia sehemu nyingine, kwa kweli inamuumiza kiwango ambacho hatatamani tena kuendelea kuwa karibu na wewe. Jambo la nne na la mwisho ni kuvunja uaminifu ambao alikupatia. Kila mtu anapokuwa na rafiki na mwenzake kuna uaminifu, kuna maeneo anamwamini. Anaweza akamwamini kwa sababu anafanya yote biashara. Kuna vitu atavifuatilia, hatataka kuverify chochote unachomwambia, atakiamini tu kwa sababu ni rafiki yako. Sasa anapofika sehemu akagundua kwamba kumbe maeneo yote aliyokuwa anakuamini ulikuwa una take advantage, ulikuwa unafanya tofauti na kule kuaminiana kwako ambako alikupatia, kwa kweli unaweza ukamgeuza huyo rafiki akawa ni adui. Nimeona jambo hili sana hata kwenye biashara, mtu anamwamini mwenzake sana, afu baadaye anakuja kugundua yule aliyekuwa anamwamini alikuwa anatumia ile hali ya kuaminiwa vibaya. Kwa mtu anachoka, anakata tamaa na anaamua kabisa kuvunja urafiki na anamuona kama huyu mtu ni adui yake. Mambo haya manne yanaweza akamgeuza haraka rafiki yote uliye naye akageuka kuwa adui katika maisha yako. Ningependa kujua kutoka kwako, kuna watu wote ambao ulishawahi kuwaona wakiwa marafiki baadaye wakageuka kuwa maadui, na sababu pengine ilikuwa ni nini?
Tuandikie hapo chini kwenye comment ili tujifunze kupitia uzoefu wako na sisi tujue namna bora ya kuishi na watu wanaotuzunguka, hasa marafiki zetu. See you at the top.